Tofauti na jinsi ninavyoongea hapa. Sababu ni tukio ambalo tayari lishanipita. Yeye lazima uchanganyikiwe, ni kwa yoyote yule.
Ni kweli.
Lazima uchanganyikiwe.
Sehemu ya makaburini sio sehemu ya kawaida.
Lazima sasa nika yule mzee ananiambia kuna mtu ambaye atakupa utajiri. Tena nakuta yule mzee ana kama yule, kuna yule mtu nakuta kama yule mtu nakuta kuna kiongozi. Alafu mfano labda tuseme mfano labda kwa yule nanili yule sele. Yule sele sawa na hela, umeshaona? Lakini ni bado mtu ambaye kama anamtukuza sana yule brother. Sio ushaelewa ninachomaanisha?
Kwa sababu yuko juu yake.
Kwa sababu upo juu yake. Sasa nakuta yule mzee ambaye inabidi nisaidie mimi ni kama anakatukuza kale katoto.
Yaani huyo mzee pia naye yuko chini yako katoto.
Chini yake katoto, umeshaona? Sasa kabisa na mimi niwe mpole sasa. Mzee akaniambiaje? Inabidi umsikilize huyo. Na chochote atachokuambia ndio inabidi ufanye. Ukifanye. Sasa kabisa nisogee. Na mtoto akaniambiaje? Na mzigo wangu upo wapi? Upo pale. Kwani kuna kaburi la pembeni, mtu akanielekeza hivi. Kuna mzigo wangu upo pale. Naomba fanye. Naomba nichukulie. Sasa baada ya kusogea pale karibu, ule mzigo mimi nikaa siuoni sasa. Je, naona sehemu ambayo ipo tambarare tu nimekaa tu. Lakini jua kaburi.
Wakati huo sasa mmeongezeka, mzee ameongezeka, wewe na kale katoto.
Mzee na kale katoto.
Kakiwa bado kanaendelea kucheza cheza pale kwenye kaburi.
Kanacheza pale pale juu, lakini bado kinakuelekeza kama kina bonda hivi kitu, alafu bado kinakuelekeza. Mwisho. Kwa mwisho wa siku nakwambia mzigo wangu upo pale, naomba nisaidie. Mimi hapa nina kazi hapa.
Alipokuelekeza hapo ni sehemu gani?
Nijua kaburi.
Sehemu ya kaburi lingine.
Kaburi lingine. Lakini ile kaburi ambalo yaani ni yale makaburi, nilikwambia mwanzo kuna makaburi ya aina mbili pale. Kuna makaburi ambayo unakuta yana tiles labda ile, kuna makaburi ambayo unakuta tu hapo kawaida tu hivi, mchanga tu juu hivi.
Mchanga tu nakuta hapajajengewa.
Anakuambia pale kuna mzigo wangu nataka unisaidie. Umeshaona? Afu yeye yuko busy anahangaika. Sasa nakaa nahangaika sasa, naangalia mzigo wenyewe siuoni. Nishajua ndo masharti wenyewe, sasa inabidi sasa nifanye. Sasa mzigo wenyewe siuoni, nikamwambia upo sehemu ya wapi? Akaniambia usinisumbue, mimi na kazi ya mtu nafanya hapa. Acha watoto kananiambia kauli. Usinisumbue, usinisumbue, kuna kazi ya mtu nafanya hapa.
Kanakuendesha.
Kama huwezi kufanya basi fanya, uondoke. Sasa nikaanza, mtoto vipi mbona simuelewi? Na yeye kweli kuna nikuta na bonda kuna kama damu zinatoka pale. Alafu jumlisha kwa yake ambapo kuna kazi ya mtu anafanya, sasa ikawa ni kama sijui kafara ya mtu alikuwa na mtu katoba kafara labda alikuwa anaitimiza pale labda nini. Nikawa sielewi sasa. Lakini nishajua ni masharti yenyewe, sasa inabidi sasa nifanye. Kwa yule mzee sasa akawa amenipa nili kitu ambacho kinachoweza kunisaidia mimi kufanya kufukua pale. Akawa amenipa. Sasa aliponipa mtoto akaniambiaje, kwa kitu changu inabidi chini ufanye unitolee hapo. Inabidi sasa nichimbe. Sasa yule mzee akaanza kunielekeza vizuri. Umeshaona? Unaona kuna ile kama nilivyokuambia mwanzo. Unaona mtu yupo juu afu kuna mtu yupo juu yake zaidi. Kwa yule mzee akawa ndo kama ananielekeza sana, anapokea ni maelekezo kutoka kwa yule mtoto, alafu ananipa mimi.
Anapokea maelekezo kutoka kwa kale katoto, alafu yeye anakupatia wewe.
Kwa hiyo nikawa nachimba, nachimba sasa kila ninavyozidi kuchimba sasa nachimba. Sasa kwenye kuchimba hivi ikawa nimetoka ni kama nilikitambaa hivi. Sasa kuna kile kitambaa kwa sababu niliambia kuna mzigo wangu hapo naomba nipatie. Bila kuchimba kutoa kile kitambaa nikajua ndo hiki.
Kitambaa cha aina gani?
Mwanzo kabisa ilikuwa ni kitambaa, nilikuwa yaani ilikuwa ni kitambaa, wao sijaelewa hiki kitambaa ni aina gani. Sasa ikabidi nichimbe tena. Baada ya kuendelea kuchimba nikakuta sasa ni nguo. Umeshaona? Ni nguo ya kike. Sasa nikiangalia kale katoto yenyewe kilikuwa ni cha kike pia. Nikajua ndo mzigo wake ambao anautaka. Nikamwambia ni huu huo mzigo, naambia yule mzee. Sasa yule mtoto akawa amejibu yani. Mtoto akawa amejibu akaniambia bado sio huo. Inabidi niendelee sasa kuchimba.
Kwenda chini.
Niendelee chini. Sasa ninapoendelea kuchimba nazidi zaidi, nazidi kuchimba zaidi kule chini. Niona ile kitambaa kingine. Nikawa nimeshukuru Mungu, nikasema bora nishaona hicho kitu. Sasa nakuja kutoa ni nguo tena pia ya pili, lakini nguo ilikuwa mara pili ilikuwa tofauti, ilikuwa ni nguo ya kiume.
Ya kwanza ilikuwa kike, ya pili ya kiume.
Ya pili ya kiume. Sasa ninapoendelea kuchimba, sasa mwisho wa siku kama imefika stage ile nachimba ile chepeo sasa likaa kama limenasa fulani hivi.
Baada ya kutoa nguo ya kiume, na alikataa akasema sio hiyo.
Bado tangu wa kiume. So hiyo inabidi niendelee kuchimba. Sasa kama chepeo kama limenasa fulani. Sasa baada ya kunasa sasa ikabidi sasa nijiongeze sasa. Kwa sababu ngoja nichimbe na pembeni pia, kwa sababu tunachimba sehemu moja naenda hivi. Ngoja nichimbe karibia ile kaburi zima ni ile humu pembeni kote mniangalie. Kama naweza unajua unaweza kuhangaika hapa katikati kumbe kitu ipo pembeni huko. Kwa hiyo ngoja nichimbe kote, kama nikikosa huko juu huku nitapata. Kwa hiyo kuchimba mwisho wa siku ngoja kufika Nakutana sana mwili yani. Sasa nakutana na maiti sasa pale ndo kama nimestuka.
Wow, maiti.
Kwa sababu mimi mwenyewe tu kwenye misiba hivi mwili tu kama mwili tu labda misiba ya Kikristo kwenda kuaga tu hivi, kuaga tu kuangalia ile mwili kuaga.
Hiyo kikawaida nje ya mambo ya ushirikina
Kawaida mambo ya kishirikina, mwili tu kuangalia hivi kuaga inakuwaga siwezi. Mwisho. Sasa unakutana na maiti kabisa, maiti alafu
na maiti ambayo umeifukua wewe mwenyewe.
nimefukua mimi mwenyewe. Alafu ile maiti bwana ingekuwa ni maiti ya muda sana, lakini ni maiti ambayo hata mwezi mmoja nahisi ilikuwa bado haijamaliza. Au kama ishamaliza basi hata na mwezi mmoja hivi. Kwa sababu ni bado nilionekana kama ina ubichi fulani, alafu ilikuwa ni kama inatoa wadudu bado. Mwisho. Kwa mwisho wa siku nikabidi nimuulize tena, nikamwambia wako ndo huo? Akaniambia so huo. Nikaona kumbe watu wanatafuta kwa shida hivi. Kwa mwisho wa siku je, ishafika stage inabidi paka mimi mwenyewe sasa nichoke, nikasema basi niache. Kwa mwisho wa siku sasa unakuta mimi naongea kama nilivyokuambia mwanzo. Ni mtu ambaye kama anacheza na hisia zangu, baba anazisikiza hisia zangu. Kitu ambacho anachokifikiria mimi, yeye tayari ashakijua.
Yaani ukiwa wewe unafikiria ndani, yeye kuna namna anakuambia sasa kwamba
Aya nijibu sasa, nakwambia sasa kama unataka kuacha acha tu uondoke. Sasa shangaa. Mtoto vipi? Umeshaona? Kwa mwisho wa siku baada ya kutoa ule mwili, yule kale kabinti kale katoto sasa. Kabidi kimwambia yule mzee, mwelekeze anitolee huo mzigo. Kwa yule mzee akaniambiaje, inabidi sasa uingize mkono mdomoni kwa hiyo maiti. Alafu fanyaje? Utoe nini? Kuna kitu ndani inabidi ukitoe ndani ya huo mdomo. Sasa nikajiuliza, unajua kwenye mdomo wa mtu kuna kitu kimoja tu. Eti ni vitu viwili tu. Ni meno pamoja na nini? Na ulimi. Sasa nikajiuliza nataka kitu gani? Lakini niliambiwa tu niingize mkono. Sasa nikabisa nimeshika hivi, nauliza ni haya meno, nikamwambia ah, sio meno. Sasa ni ulimi. So ulimi. Sasa alafu ni maiti yenyewe ilikuwa na ulimi pia haina. Sasa sijui nilikuwa ni bubu ama ni mtu ambaye alikatwa ulimi ama vipi. Kabisa nilikuwa sasa unapozidi kuingiza hivi, sababu unajua mwanzoni unaingiza kwa uoga, lazima uingize kuingiza vidole kwanza hivi. Sasa unakuta vidole vinaenda hivi. Kwa kila unapozidi kwenda mkono unaenda. Kwa mwisho siku utapaka mkono mzima huu.
umeingiza kuelekea sandani.
Yaani kiganja chote kimeenda. Sasa utapaka nafika paka sijui nafika umeona kwa zile kutembea. Sasa kwa hali ya kawaida lazima sasa ikapitiliza sababu imefika paka humu.
Kisha mpaka kwenye umu.
Kwa humu yani imefika humu.
Umu kabisa mkono umeingia wote.
Sasa unajua kwa hali ya kawaida lazima uogope hivi. Kwa sababu
Kwa ndani kulikuwa hamna vitu vinavyozuia zuia ama ilikuwa ni tobo tu.
issue ni kwamba nini unajua? Ni kwamba hali ya kawaida tu hivi mkono mpaka kifika stage hapa kuingia, huo ni mtihani, lazima mtu ustuke. Sasa kila unapoingiza uta mkono unazidi kwenda. Sasa una kama namezwa sasa naogopa sasa nisije nikaingia mimi mwenyewe mzima kabisa kwenye huo mwili.
Unamezwa tu.
Kwa sababu mdomo kama unapana nini unazidi kupanuka. Unajua mdomo unakuta mdogo. Mpaka mdomo ukifika stage hapa mkono. Alafu mkono unajua binadamu inatofautiana. Tunaweza kuta unake mwembamba, mwingine mnene.
Mwingine mnene, mwingine mfupi, mrefu.
Sasa mwingine mfupi, mwingine mrefu.
Kabla hatujaendelea hapo, nataka kufahamu kuhusiana na hali ya hiyo maiti ambayo ulikuwa umeagizwa ufanye hiyo zoezi ya kuingiza mkono ndani yake. Yuko katika hali gani? Labda tayari ameoza, bado hajaoza, na kuna yupo kwenye, kwa sababu tunavyofahamu mtu akiwa amefariki akishakuwa maiti, manake kama akiwa tayari amezikwa, amefukiwa, lile joto la mle ndani anakuwa anaoza, yani anatoa harufu kali. Yeye alikuwaje?
Hapo kama nilivyokuambia mwanzo ni kwamba ile maiti ilikuwa ni kama sio mwezi mmoja basi, yani kama sio mwezi mmoja basi na miezi hata miwili, kwa sababu ilikuwa pia inatoa wadudu nini, yani sobe ile maiti ilishaanza kuoza.
Ilishaoza tayari.
Unajua kuna ile ambayo imeoza kabisa, hapo na nyingine utaenda inaanzia kuoza. Sasa ilikuwa ipo kama ndio ilishaanza kuoza. Unajua sababu hata baadhi ya sehemu nyama nyama bado zipo yani. Umeshaona? Alafu ina harufu kali. Sasa inabidi sasa mtu uvumilie yote kwa sababu
Na kitendo cha kuingiza mkono mpaka kufika hapa, maanake unainama. Kwa ukiinama unaisogelea hata ile pua na
unainama sasa unaisogelea ile pua na upo karibu hivi. Mwisho unakuwa unahangaika. Kwa mwisho wa siku kuna kitu nikaona kama nimekishika hivi, ikabidi sasa nitoe ule mkono. Unaona kutuonyesha kutoa sijui unatoa hivi kawaida hivi. Sasa baadhi mtu sijui sehemu kuna shimo afu ingiza afu sijui unatoa hivi. Sasa unaona tu kitu nimekamata, ibidi nitoe mkono haraka sana, ni kuja kutoa hivi. Nikakuta ni kama kishilingi. Umeshaona? Lakini kwa mwanzo nilikuwa sijajua ni kama shilingi. Kwa sababu baada ya kutoa pale ikawa ilivyotoka nikabisa nisafishe ile kitu, niangalie nika kitu gani.
Nakuta ni kitu kama kina misili kama chuma, sio chuma, kuja kuangalia hivi nakuta ni kishilingi, lakini ile shilingi kuja kuiangalia ni shilingi ambayo mimi maishani mwangu sijai kuitumia. Ila yani ni shilingi ambayo maishani mwangu mimi kama mimi sijai kuitumia, ni kwamba so hizi 50 sijui 100 na 200. Alafu hata ikisema uchukue ba shilingi za zamani zile sijui hizi zile shilingi 10, shilingi 5 sijui nini, haifanani yani.
Sijui senti 5, senti ngapi, shilingi ngapi.
Haifanani. Sasa nikajiuliza hii ni hela, hii ni shilingi ya aina gani? Lakini sikujua ba ni ile pale, ikabidi tena niweke pembeni nahangaika hata kutafuta kitu kingine mule ndani. Nikaambiwa nahangaika nini tena, kitu chenyewe ni hichi hapo. Hapo tena nikatari na roho ya ujasiri, kwa sababu tayari nakaribia muda mzima, karibia nusu saa zima pale saa zima nahangaika na huo mwili. Kwa hiyo baadaye unakuta mtu unakuwa mwanzo unaanza kuwa muoga, baadaye unakuwa yani kuna unakuwa afadhali fulani.
Kuna ule uafadhali unaupata.
Kwa hiyo nikaambiwa unatafuta nini tena? Kitu chenyewe ndio hicho. Kweli. Kwa hiyo baada ya kutoa kile kitu, nachukua ile shilingi sasa, akaniambia niletee. Nampelekea yule binti pale yaani namuona kabisa yule pale yule. Sasa nakaa naenda namfuata yule binti nimpelekee. Sasa nafika kwa yule binti, yule mzee nyuma akawa ameniita. Nageuka kwa yule mzee, wewe chagua kwa yule mzee kwa nyuma. Kama ameniita tu, James. Yaani nimegeuka namsikiliza. Sasa namsikiliza yule mzee hivi. Ikabidi tena nigeuke huko fanye. Baada akaniambia au akaniambia tu au basi. Ikabidi tena nigeuke huko nirudi kwa yule mtu nimpelekee ile shilingi. Nageuka hivi yule mtoto simuoni. Juu ya ile kaburi pale juu. Mtoto simuoni. Na hata ile sijui nilivyoona kama michirizi, ile michirizi hakuna chochote. Umeshaona? Sasa naangalia yule mtu simuoni, ibidi sasa nigeuka nyuma nimwambie yule mzee. Mzee, mbona mtu hayupo? Nageuka hivi pia. Namkuta tu ile sehemu ile kaburi ile ilitoka kuchipua ile. Lipo vizuri vile vile.
Kama akajitokea kitu chochote
Kama hajatokea chochote, lipo vile vile. Umeshaona? Yaani hata kusema baba katokea mtu baba kafukia hivi, kuna ule mchanga utauona, nakuta lipo vile vile.
jipya,
Jipya lipo vile vile yani. Sasa lakini ile shilingi bado ninayo mkononi nimeshika. Nigeuka nyuma kwa yule mzee, mzee bado yupo. Haya, mzee akaniambia aje, naomba hiyo shilingi. Nikampa yule mzee ile shilingi. Akaniambia tufanye fanye. Tuondoke. Sasa inabidi tu zote zimeishia hapo, kabisa tuondoke.
zoezi limeishia hapo,
Sasa nikashindwa kuelewa kwamba je, nataka kuangalia ujasiri wangu. Umeshaona? Je, nataka kujua ujasiri wangu ama itaka kujua kipi labda. Sasa nikajiuliza ule mwili niliufukua kweli? Kwa sababu je, mtu lazima ushangae ile sehemu ipo au nimechezewa kimacho sasa kitu kipo sawa, inabidi nichanganyikiwe, mtoto simuoni, kaburi alipo.
au nimechezewa kimacho fulani, mbona kila kitu kiko sawa, mtoto simuoni, kaburi halipo.
Afu kila kitu kipo vizuri yani. Sasa bidi tuondoke. Ila sasa kwenye bado tupo pale sehemu ile ya makaburi. Kabisa tutembee tuondoke. Kulika tunaondoka na yule mzee. Sasa yule mzee je, ni yule mzee ambaye unakuta umri umezidi kwenda yani. Kama ushakuonaga kuna wale wazee mzee sana.
Ni mzee sana,
Unakuta mzee mpaka unakuta mgongo sasa unakuwa umepinda hivi.
mpinda
Na akitembea unakuta mkongoja hivi anatembea. Sasa kwenye hali ya kutembea yule mzee. Unajua yule mzee bado ni uje ukiwa unatembea na mzee sana sana na katoto kadogo ambacho cha miaka 2 labda hivi ambacho kimeanza kutembea, jinsi anavyojikokota.
kwa jinsi anavyokuwa anajikongoja, na ndio maana hata anatumia fimbo kwa ajili ya kupata support.
Kupata support ya kutembea. Kwa sasa anapotembea hivi, mzee anatembea taratibu hivi. Kuna kuta anatembea, mimi nipo mbele yake yule mzee. Nikiwa nyuma nikamwambia mzee, basi mzee changamka hivi. Mzee simuoni. Nikaangalia mbele na yani nageuka nyuma baba niangalia mzee simuoni. Alafu nasikia sauti yake, kijana, bwana chelewa fanya haraka tuondoke, na mwana mzee yule kule mbele yangu.
Yeye unakuta yeye ndo amekupita.
Yeye kanipita tena najiuliza, kanipita vipi? Basi inabidi basi kama naenda hivyo hivyo. Nilifika mbele kasa sasa hivi sigeuki nyuma.
Sasa hii imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu mara kwanza kati unaniambia mpaka unafika sehemu hiyo ya makaburi unashtuka na kukutana na hicho kitoto, maana yake ni kwamba
Yaani nilijikuta tu nipo kwenye ile kaburi, yani nimefika tu nipo pale juu ya kaburi. Ila kwenye kuondoka tulikuwa tunatembea sasa. Yaani sasa pale tunatembea ni ile mmoja mmoja.
by foot sasa moja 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 moja
Kwa hiyo unakuta anatembea akifika mbele hivi, yaani kama hiyo mwanzo imefika mbele. Ngoja muangalie mzee afanye haraka hatimaye tuwe kufika. Mwisho. Kwa nikiuka nyuma hivi namwambia, mzee, naangalia simuoni. Sasa kile guys nasikia naitwa, James, ufanye haraka tuwe kuondoka huko. Mzee yupo kule mbele. Mwisho, basi mnaenda tena hivyo hivyo. Basi kama tunaenda nikasema sasa sigeuke nyuma. Hao watu nikasema sigeuke nyuma sasa hivi.
unakaza.
Labda watu watakuwa wanacheza na akili yangu labda hivi. Kana nafikiria mambo kama hayo. Sasa nakuta natembea natembea sigeuki nyuma kweli. Sasa nakuta natembea hivi. Sasa unajua ni usiku.
Kwa hiyo usiku kwenye kutembea unajua tofauti na mchana. Mchana mtu anaweza kutembea hivi kwa shingo imenyoka hivi nje unaiona. Ila usiku lazima yani unajua Mungu naye ana ajabu kwenye uumbaji wake. Usiku mtu anaweza kutembea hivi. Yaani utajikuta lazima shingo itainama hivi umadi jama unaichungulia hivi. Sasa ni kutokana na ile giza.
Kutokana na hali ya giza.
Sasa nikija ukaa hivi tena vizuri, namkuta mzee yupo kule.
Amekuacha.
Kaniacha tena, kati nimemwacha nyuma.
Yaani mzee ana spidi kuliko wewe kijana.
Na nilisema nyuma sigeuki. Tena mara pili ananiambiaje? Yaani kijana kushangaa sana, damu changa lakini bado mimi nakupita. Sasa nikashangaa.
Anakuwa na mzembe, kijana wa daa.
Nikaona mzee vipi, mzee vipi? Kabisa nitembea nikasema sasa hivi nitakwenda ndio hivyo hivyo mpaka nafika. Sasa kikubwa ambacho kilichonichanganya. Sawa, ndio baba natembea hivi. Ama basi mimi siangalii mbele labda kama shilingi anao mzee, kwa natembea hivi.
Wakati lakini ushamkabidhi ile shilingi ambayo
Kwa hiyo ningesema basi ni iname hivi. Nisimwangalie mzee tena. Kitu ambacho kinanichanganya ni kwamba naweza nikafanya hiyo kitu, nisimwangalie yule mzee. Lakini sasa yeye ndo anapajua huko nyumbani ninapoenda. Mimi sipajui. Katoka tumeenda kwenye kufika tu sehemu tu hivi. Mara tu najikuta tu nipo pale kitandani. Umeshaona?
pale ambapo ulilala mara ya mwisho.
Pale ndipo nimelala mara mwisho. Katoka nipo pale kitandani. Alafu sasa cha ajabu zaidi ni kwamba unajua kule unajua ukishakuwa kwenye sehemu ya michanga michanga hivi, kama kwenye kufukua fukua, lazima miguu utakuta inakuwa na michanga, labda umechafuka nini, hata ile kutembea nini vumbi, lakini najikuta nipo vizuri tu.
Umechafuka ni.
Nikajiuliza hii ni ndoto, nimetoka kuamka au kitu gani?
Habari yako mzee?
Safi vipi?
Habari za muda?
Safi, sijui wewe.
Ya kwema kabisa, naona Bagamoyo upepo mkali nini na hali ya hewa imetulia kwa kweli.
Bagamoyo imetubwaga moyo kwa siku zinazidi kwenda.
Tunabwaga moyo, tunafanya mambo. Sawa. Sasa ulikuwa unanielezea kuhusiana na vile ambavyo mlitoka pale kwa makaburi, yani kule ambapo mlikuwa mmeenda kufanya zile dawa kule makaburini mpaka ukatoa shilingi katika maiti na kurudi nyumbani. Sasa nini kiliendelea baada ya pale?
Baada ya hapo ndo ilifika ile stage ambayo nilikuambia kwamba tukawa tunaongozana na ule mzee, na ndo vikatokea vile vitimbi vichache nilivyokusimulia, ni kwamba unaweza ukatembea hivi mzee unamwacha nyuma, lakini ukigeuka nyuma mzee unakuta yupo mbele yako.
Ndio.
Kwa hiyo tulienda na muda ule pale mpaka tulipokuja kufika nyumbani, ambapo hata kufika yenyewe tukufika ni kama vile tulivyokuwa tunatembea, sema bado tunatembea tumefika mpaka nyumbani. Kuna sehemu tulipofika tu tulijikuta tu mara nipo nyumbani na nipo sehemu ile ile ambayo nimelala, na sina mchanga, sina chochote. Unajua mtu ukitoka kufukua makaburi lazima utakuwa umechafuka kwa namna yoyote, yani kutokana na ile michanga nini mavumbi nini, lakini ilikuwa hamna chochote.
Mavumbi na nini.
Halafu licha na ile kumshika ile maiti kuishika hivi, laiti tena ingekuwa tena ile una harufu fulani ile, yote ilikuwa hakuna. Kwa hiyo nilikuwa nipo safi kabisa.
Ulikuwa uko safi kabisa.
Lakini kumbukumbu yangu kubwa zaidi nakumbuka tu nimetoa shilingi ndani ya mwili wa maiti na nimemkabidhi yule mzee.
Ndio.
Sasa baada ya hapo, sababu ilikuwa ni usiku ya. Baada ya hapo asubuhi pakapambazuka. Asubuhi baada ya kupambazuka, yule mzee sasa akawa saa nimeenda kumsalimia. Si unajua asubuhi mkiamka lazima mnakuwa mnasalimiana. Kwa hiyo baada ya salamu nini, sababu nilikuwa nakaa pale sasa ili mradi dawa izidi kwenda. Sasa nikaa nimekabidhiwa dawa ambayo niliambiwa hiyo dawa nitakuwa natumia asubuhi pamoja na mchana, ni asubuhi na mchana nakuwa natumia hiyo dawa. Lakini usiku pia takuwa na dawa nyingine ambayo tofauti na hiyo. Lakini ile shilingi yule mzee kuna sehemu akawa ameiweka, ni kama misili ya jiwe hivi. Aliweka kwenye misili kama ya jiwe ambayo ilikuwa muda wote jua lipo linaangaza pale kwenye ile shilingi. Na niliambiwa niwe, yani pale ambapo nitatumia ile dawa ile asubuhi, niwe naenda pale kwenye ile shilingi na kunena mambo yangu, yani niseme vile vitu ambavyo ninavyovihitaji mimi. Kwa asubuhi na mchana, kwa sababu ni ndio muda ambao unakuta jua linachomoza kweli kweli. Kwa hiyo unapokuwa unaongea pale na ile jua linapokuwa linamulika pale, shilingi inakuwa kama ina mngazo fulani hivi, inakuwa inang'aa. Kwa hiyo unakuta shilingi kwa sasa shilingi kama inasafishika, ni nakuta kitu ushaikuona kitu kile kichafu hakina, utaona kinajisafisha ni bila kusafishwa. Siku inavyozidi kwenda yeye yenyewe inakuwa mpaka pale pale ilipokaa pale unakuta inajisafisha yenyewe.
Yenyewe tu pale pale ilipokuwa imekaa.
Hakuna mtu ambaye alitokea labda akachukua maji kaimwagia kusema isafishike, hamna. Siku inavyozidi kwenda, unavyozidi kuomba na ile jua inavyozidi kumulika, Kwa baada hapo ikawa imeenda hivyo ndani ya siku mbili, karibia siku mbili, siku mbili ikawa imeisha hivyo. Baada ya kuisha yule mzee sasa akaniita. Baada ya kuniita akaniambia kwamba yani hiyo ni siku ya pili sasa, na ndio siku ambayo yani siku ya pili kwa ile hela, lakini siku ya tatu mimi kuamkia pale, yani siku ya tatu mimi kuwa pale, kwamba yule mzee aliniita akaniambiaje kwamba muda wako ushaisha, kwa sababu aliniambia penyewe mpaka ataponiambia sasa. Ambia muda wako umeshaisha, kwa hiyo sasa inabidi sasa uchukue shilingi urudi nayo huko town, umeshaona, urudi huko ulipotoka. Sasa baada ya kuchukua ile shilingi akaniambia, lakini shilingi inakuwa ina masharti yake. Ile shilingi masharti yake, na masharti yake ni kwamba kikubwa haswa ni kwamba hii shilingi pale unapoenda kufanya kazi inabidi uwe nayo. Umeshaona? Pale unapoenda kufanya kazi inabidi uwe nayo, lakini pia ni kwamba hataki mtu yote kuiona. Yaani licha kuwa nayo ile shilingi lakini hataki mtu yote kuiona. Kwa inabidi wewe ni wewe utangaje jinsi ya kuhifadhi na unahifadhi vipi. Kwa mimi baada ya kuambiwa ni hifadhi, nikamwambia ni inabidi uithamini, yani uijali, yani kama unavyojali roho yako wewe. Mwisho.
Hii kwa maana huo ndio utajiri wako, mafanikio yako yako hapo kwenye hiyo shilingi.
Yaani huo ndio utajiri wangu, mafanikio yangu hapo kwenye shilingi. Kwa sasa baada ya kuambiwa hivyo sasa ikabidi sasa yule mzee akaniambia kama unaweza kuondoka leo hii ama ukiamua kuondoka kesho ni wewe, lakini mimi tayari kazi yangu nishaifanya. Kwa hiyo ikabidi sasa nimlipe tena yule mzee, sababu ile nilikuwa nazo. Ikabidi nimlipe yule mzee. Baada ya kumlipa yule mzee sasa ikabidi nimcheki Isele, yule mtu ambaye alinileta, nikamwambia kwamba huku kazi nishamaliza, sasa inabidi mimi nifanyeje?
Rudi.
Inabidi nirudi. Akaniambia sawa, haina shida, mimi nipo huku. Si unaweza ukarudi? Nikamwambia kurudi inawezekana. Akamwambia kubwa mcheki tu nani? Cheki yule brother. Kwa hiyo nikawa nimechukua simu pia nikamcheki brother. Nikamwambia nilichukua simu nikawa nataka nimcheki brother. Ila kabla sijamcheki nikasema sijui nimshtukize, nifanye kama surprise. Umeshaona? Au niende tu moja kwa moja. Nikaona nikabidi nimshawishi Sele, nikamwambia vipi unaonaje kwamba nimshawishi, yani
Uliomba ushauri kwa Sele.
nimshauri kwa Sele, nikamwambia vipi nimshtukize tu brother ama inakuwa ama nije tu nimpe taarifa. Umeshaona? Kwa sababu yeye ndio mtu ambaye namjua vizuri. Ni kwamba labda najua bado mtu surprise inakuwa sipendi labda hivyo, bidi nimuulize. Kwa kumuuliza akaniambia kwamba mimi naona vyema ungemwambia kabisa. Ni kwamba huwezi jua, unaweza ukaja afu usimkute, labda naye kama ameondoka. Kwa unaweza ukaja usimkute, mwisho wa siku ikawa shida kwako wewe. Nikamwambia sawa, kabidi nimcheki yule brother. Sasa kumcheki yule brother akaniambiaje? Akaniambia sawa, rudi lini? Nikamwambia rudi kesho. Akaniambia sawa, mimi kesho utanikuta nyumbani, unaweza ukafika? Nikamwambia naweza kafika. Au nikufuate stand? Nikamwambia haina shida kunifuata stand, mimi nitafika hapo. Akaniambia sawa. Kwa sasa ukiangalia sasa kwa ile sehemu ambayo nilipo pale na sehemu ambayo najua mimi nimeenda kwa siku ile kuondoka mpaka kufika pale kwake ilikuwa haiwezekani. Yaani kivyovyote lazima mtu angeshangaa ukafika fikaje? Panda ndege au amefanyaje? Kwa sasa ile siku
Kwa sababu Bukoba ni mbali kuliko Tanga.
sasa kwa hiyo ikanikosi sana, nikasema hapa inabidi sasa niondoke kesho yake. Lakini licha kuondoka kesho yake na kwamba mambo yangu tayari yashatimia na ile inayo shilingi nishapewa kwamba naweza kuingiza hela muda wote.
Hela zako wewe ulikuwa ukiingiza kwa namna gani? Ni kwamba ulikuwa unatumia kama vile chuma ulete, kama wale wenzako walikuwa wanaenda, walikuwa wanakutuma wanaenda wanatumia hela kwako, hela zinaongezeka, ama ile ile shilingi tu inakuvutia hela tu bila kwenda kufanya kazi yoyote?
Issue nzima ilikuwa ni kwamba nilivyoambiwa kwamba ile ninapoenda kufanya kazi ile shilingi nahakikisha niwe nayo yani. Mwisho ile shilingi nahakikisha niwe nipo nayo karibu. Kwamba kikubwa zaidi ambacho nachohisi ni kwamba hata yule brother yale masharti ambayo alipewa yeye na mimi nahisi itakuwa ni sawa. Kwa sababu hata mimi ilibidi nimtumie mtu kama anavyotumia yeye. Tulikuwa hatuna chochote kinachopishana.
Kwa hiyo ilikopo ni huyo mtaalamu yeye anatoa chuma ulete, yaani nayo pia ilikuwa ni chuma ulete.
Yeye ni chumoreti yani.
Kwa hiyo utajiri wake maana yake ni wa chuma ulete tu, kwa sababu hata brother yako naye ni chuma ulete, Na aliambiwa na kijana ambao kawa ni wewe na wale wengine, na hata wewe pia ulipewa maelekezo ya kufanana na hiyo, ila tofauti labda ni shilingi, kwa sababu hukujua kama ana shilingi ama ulijua?
Sikujua maana shilingi na siwezi kuuliza. Lakini nahisi labda huenda labda na shilingi labda vipi. Yapo siwezi jua. Kwa hiyo sasa pale ikanibidi sasa nirudi, nikasema siku ile inabidi hapa niondoke siku ya leo. Nikifika Dar es Salaam kule nifikie hata katika nini? Nifikie hata hotel au guest yoyote ambayo naweza nikakaa kwa hiyo siku mpaka kesho yake ndio niende nani? Niende kwa yule brother. Sikutaka hata nibaki pale kwa yule mzee nilale pale tena, sikutaka.